Sasa sikizeni bana, sikizeni ndugu zangu watu wa Mariakani. Najua hii Kenya iko na visanga nyingi. Kuna watu hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Wanakuja hapa mtawasikia ati ile kazi kubwa wamefanya ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, bure kabisa. Yaani barabara hawajui kupanga, stima hawajui, maji hawajui, squatter hawana habari, mambo ya stima hawana habari. Ati kazi yao ni matusi, ukabila, chuki. Hawa wako na shares, wale hawana shares. Mimi nauliza nyinyi, Waswahili wanasema umoja ni nini? Mnataka tuungane ama tutengane? Si tuungane jameni? Ndio munaona mimi nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Ndio leo hii nasimama hapa na Hassan Joho, nasimama hapa na Gideon Mung'aro, nasimama hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Salim Ali. Sote tumekubaliana Kenya ni ya muhimu, umoja ni ya muhimu, na ndio sababu hiyo naomba nyinyi ndugu zangu wa Kenya msikubali tuletewe siasa ya ukabila na chuki na siasa ile ambayo inatugawanya na kuleta ubaguzi. Hii pwani ilibaki nyuma kwa sababu ya kubaguliwa kisiasa, ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendelee na ubaguzi? Tumalizane nayo, tuungane, kwa sababu umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee, tuungane. Wale majamaa msijali, wale majamaa nitashughulikia hawa asubuhi na mapema, hakuna kitu wanajua bwana. Sasa niwaulize wale jamaa, wacha niwaeleze bana. Wale jamaa maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ala, kumbe mnawajua wale jamaa, ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, hata akili. Mariakani hoye! Mariakani hoye! Kwa hivyo nyinyi watu wa Mariakani mnasemaje? Ati Mariakani mnasemaje? Ati Mariakani mnasemaje? Ati Mariakani mnasemaje? Wapi tutam ya Mariakani nione tutam tutam. Aya, wacha nimuite.